Drive On na Tina Ogal na Munai.
15 female MPs under pressure to refund 27 million allowance for cancelled US trip.
Yes.
They're under pressure.
Female.
Ukisikia tuseme wako under pressure, hao ni wale MPs ambao mnaye kabla, okay, of course serikali ikacancel hii trip kutokana na mkurupuko wa virusi vya corona.
Mm? Yes.
Lakini sasa unajua ilibidi wao wenyewe apparently allowance walipatiwa before wa travel kama ilivyo desturi, ndugu yangu.
Mm? Yes.
Lakini sasa hawakuenda sasa.
Eh?
Sasa wanaomba warudishe pesa.
Sababu tena wengi wao hata walikuwa washakula pesa.
Yes. Si ati sababu wanaomba warudishe pesa, Munai, but they have not.
Washakula? Eh? Yes. Mm?
They have not.
Nasikia wengine tena hata yani hana chochote. Alikula pesa kitambo.
Ah.
Sasa tena yani ndio kuonesha ni yani vile pesa wange nakuliwa.
But si ati mambo na pesa kuliwa.
Hata hauja travel tena hiyo yani hiyo pesa unajua ilikuwa ni hiyo ni per diem kweli?
Lakini pesa hiyo ni per diem.
Hiyo ni loan. 1 point kitu hiyo ni per diem.
27 million, Munai, 1 point per diem, ndugu yangu.
Mimi najua nimezoea per diem za 2000 3000.
But kando na hayo yote pia unakuja kupata picha kwamba kwa kweli kwenye serikali yetu kuna uharibifu mkubwa sana ya mali ya umma.
Mm?
There is a lot of wastage, there is a lot of corruption, there is a lot of theft of money, public money.
Angalia tena. Mm?
Yani inahuzunisha, inauma sana.
Angalia tena kama huyo MCA mlembo huyo Hambimbu.
Yes. Yes.
Hambimbu Chaini.
Habib Hussein ambaye unasikia kwamba yani for 2 years tangu ateuliwe kama MCA maalum, Munai, she has never appeared.
Yes. Mm? Yes.
Absent for 2 years, my God, my friend.
Lakini pia ni mlembo Tina.
Urembo, Munai, inakujaje?
Amesimama.
But itakuwaje, Munai?
Toto si toto.
But think about it, Munai.
Eh?
Haiwezi kuwa ati wewe kwa sababu ya urembo wako, Munai, now we can let you get away with umepata mshahara for 2 years and you have not shown up.
Mm? Yes. Lakini unajua tena kuna wanasema si mara sijui alikuwa hospitali. Lakini sasa kitu kinanishangaza alikuwa hospitali hiyo 2 years yote sababu tena ni mtu yani nasikia shughuli.
Let me ask you, Munai.
Mm?
Hata wewe leo ukikosa kuja kazini, ukihisi kwamba oh, kuna vile unasikia kidogo mahoma homa, joto joto, baridi, will call.
Yes. Yes. Nitapiga simu yes.
Utapiga simu. So kwa nini MCA mzima, why didn't she communicate kama if she was in hospital?
Mm. Lakini pesa inakujanga tena na
Na pesa imekuwa kila pesa for 2 years, ndugu yangu.
eh?
Why didn't she communicate?
Alafu jauliza tena, njauliza kwanza kitu moja tena.
And
Kumbuka ni nominated.
we, hii inakuwa ni ngumu.
Yes.
Lakini
Usio mtu tena alienda kutafuta sijui kiti oh akapiga siasa yes.
ati alipigania, ati alifinywa wapi, alibebwa wapi. Kando na hayo, tukitaka kuona pia uharibifu, Munai, unasikia sasa jana kulikuwa tunasoma kwenye habari hapa kwamba tayari kwenye kuangamiza locusts the government has used about 250 million.
Mm? Yes. Eh. Already.
Wanahitaji 300 million already, na bado hiyo issue ya locust iko mbali.
Mm.
Yes.
Wanahitaji tena bado 300 tena na bado ulisikia walisema Locust ni unajua zile ni mzee.
It is sad.
Sayelo ni mzee zimekunja kutega mayai na siende.
It is sad. It is sad. Inahuzunisha sana. Let me tell you, inahuzunisha, Munai.
Mm?
So me every time huwa nasikia kama kisanga ikitokea, nikisikia serikali inasema kwamba yote anasema kwamba oh, mara kidogo tunataka budget fulani. Kama unaona hii mambo ya corona, tayari walikuwa washasema kwamba wanataka oh, watengeneze an extra unit kule Mbagathi ambayo itagharimu a certain amount of billions.
Mm? Yes. Mm?
Nikajua hapa kuna mtu anataka kula.
Hata tena kuna county.
Sikatai, ndio tunataka kudhibiti corona, Munai, but kuna mahali unaona kwamba hapa wanataka kukula, it is so open.
Mm? Lazima wataanza pale ya kula tena. Mpaka tena kuna counties mpaka unapata counties tena unapata ati mtu anasema ati kuna vile wamejitayarisha, wako tayari, pesa imewekwa kando nao.
My goodness. Yes. Wamejiandaa.
Hapo tunauliza tena ni pesa inapigana na corona?
Hapana, pesa iko tayari.
Kusema yani wako tayari nafaa tena wakuwe equipped.
No, Munai, pesa iko tayari kuliwa. Wewe huelewi lugha. They are ready to eat the money.
Mm. Yes.
They are ready to eat them. Hii ni nchi ya kula.
Na waziri bado tena amesema tena hizi locust watu wasiwe na taswishi sababu tena yani zimekuja tu visit.
They are pregnant. They are pregnant.
Isa ni mpya. Anasema zimekuja tu visit, kuna nchi kama tano Afrika zilipita tu. Kwa hivyo pia Kenya zinapita tu tena zinaenda.
Okay, maybe unamwekelea sasa. Mimi nimeanza kuona maybe si anasemanga hizi vitu.
Alafu tena hii mambo kumaliza tu tena ni kazi rahisi sana tena.
Yes.
Yes, Kenya tuko ngapi hapa?
47 million apparently.
47 million. 47 million.
Kama hiyo ndio idadi ya kweli
Na unasema tena kuna 300 million?
ya locust.
Yes. Tina wapatie tu kila Mkenya tu tena milioni moja moja.
Out of your 300 million to deal na locust.
Mm. Kila mtu ambiwa akule locust tano tano ah.
Watoto kwa kina mama, kwa kina baba, kwa wazee, kila mtu a sacrifice na familia yake. We are going to finish locust.
Kila mtu tena Jarida apatiwe, Ate apatiwe tena Obati Matoka, kila mtu apatiwe milioni 1 na ambiwe akule locust ngapi? Tano. Why? Eh? Sisi taisha.
Kila siku za wiki saa 10 jioni hadi saa 2 usiku ni Drive On.